Mabondia Dulla Mbabe na Francis Cheka baada ya kuindana kwa muda mrefu hatimaye wamesaini mkataba wa kucheza pambano ambalo litakata kiu ya mashabiki wa ngumi nchini. Mabondia hawa wanasema watafanya mazoezi ya kutosha ili kutoa burudani kwa mashabiki wao.
Ila nawaambia hivi, wale masinichi na wanampenda Cheka na wasimpenda Cheka, na wakaribisha waje kuona kushangilia vile ambavyo vinaweza kutokea, na imani atamaliza, sababu najua ni gurudoza, nitafanya vile anavyocheza yeye. Yeye ana nguvu, mimi sina nguvu, mimi ni mzee, kisichezeka bado na miaka 36, bado na miaka mingapi kucheza ngumi?
Waseme novice, waseme nini, lakini ninachoangalia mimi mtu alale. Basi, full stop. Lakini ukisema sijui labda sina muda wa kusema sijui kwanza kupangilia sijui nini, huo muda huo mimi sina. Mimi muda wangu nikipanda naenda kujiandaa, nikirudi huko kama kifaru, tena zaidi ya kifaru yani. Nakuja na kuvaa. Tutaelewana tu, najua tutaelewana, lugha tutaelewana. Kama Makonde, Mzaramo, si Mdengereko, si nini, tutaelewana tu lugha, tarehe ifike.
Rais wa TPBO Yasin Abdalla anasema pambano hilo litaonyesha viwango vya mabondia wa ngumi za kulipwa nchini.
Mimi kama mdau wa ngumi nikaona iko haja ya kutafuta wawezeshaji ili hao mabwana waweze kukidhi haja ya Watanzania wote, na ni pambano pekee kubwa lililosalia katika nchi ya Tanzania kuwakutanisha mabondia wa uzito huu.
Cheka atapanda ulingoni akitambia rekodi zake za kuwachapa mabondia wa nje kama Phil Williams wa Marekani mwaka 2013 na Gerard Ajtovic wa Serbia na kunyakua ubingwa huo wa WBF miaka michache iliyopita, huku Dulla Mbabe akitambia rekodi yake ya kushinda mapambano 22 kwa KO. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.